Ah, Faza kwema?
Kwema. Karibu.
Asante. Mimi na changamoto kidogo na nilikuwa nataka nizungumze na wewe.
Sawa, tunaweza kuzungumza hata hapa au?
Ah, hata hapa hapa inafaa tu. Ah, Faza, mimi nilikuwa nataka nihame kidogo. Nihamie mazingira mengine tofauti na haya. Niende nikatafute changamoto za wenye nyumba wengine. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kukuaga.
Aha, ni jambo zuri, lakini si hakuna sehemu yoyote ambapo tumekosana? Isije ikawa unataka kuhama kwa sababu labda kuna changamoto mbili tatu tulikosana sehemu, ukaamua kuchukua maamuzi ya kuhama, itakuwa sio jambo zuri.
Ah, hapana Faza, mimi sijakosana na wewe. Bali tu nataka kuhama hivyo na ndo nimekuja kukupa taarifa. Lakini hakuna ubaya wowote ambao uliweza kunifanyia.
Okay, ni jambo zuri. Ni jambo zuri kama ukiona riziki sehemu moja imekuwa ni ngumu kupatikana, basi unaweza kwenda kuangalia upande wa pili. Lakini kuna muda ambao kodi yako imebakia kama nusu mwezi hivi nahisi.
Ah, ni miezi 2, lakini hakuna ubaya wowote. Hiyo pesa unaweza ukabaki nayo tu, kwa sababu kwa muda mwingi ambao tumeishi vizuri na umenivumilia kwa matatizo yangu. Kwa hiyo haina shida, unaweza tu ukabaki nayo hiyo fedha.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri bwana.
Asante Faza.
Huyu anasema anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hamna lolote huyo. Utakuwa ule mshangazi wake ushamwezesha. Mimi itabidi nitafute mshangazi kwa hali na mali. Ai, nyumba yangu lazima nipige hata rangi bwana. Mshangazi nawezesha bwana.
Una bahati mjinga wewe. Ningekuonesha. Wewe unapenda kutembea na haki za watu. Pumbavu wewe. Sema unakimbia mjinga wewe. Sasa utaoneshana.
I'm sorry, naomba unisamehe. Maneno yangu yalikuwa kisu, nikakukata bila.
Aisha Chogo. Chogo.
Hey, moja mpaka mbili nahitaji kujua umefuata nini nyumbani kwangu na mimi sina taarifa. Kwa hiyo unanichukulia poa, si ndio? Yaani ninavyokaa kimya nataka kunipanda kichwani. Unatembea na mwanaume wangu. Haya, umefuata nini ndani kwangu? Ona hisi hatutaelewana nikivaa hivi. Ngoja kwanza nifunge hivi ili nikuchakaze leo afu nijue kama mimi ndio Aisha Chogo. Nataka kujua umefuata nini nyumbani kwangu ikiwa mimi sina taarifa na ukiwa ndani na mwanaume wangu.
Dada, kuja taratibu kwanza. Mimi nimetumwa na kampuni nije kufunga hii nyumba. Huyo mtu unayemfuata kwa sasa hapa hapatikani.
Ah, umekuwa tigo, si ndio? Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Wewe unajikuta nani? Na ile lemba lako kama watulu kwa msibani, si ndio unajishaua eh? Unanichukulia poa, unijui vizuri mimi eh? Unataka nikufurahishe sasa hivi nikuchangamshe, nikutie ndimu. Pumbavu wewe. Huyo mwanaume ndani yupo?
Hayupo.
Kaenda.
Sielewi.
Ah. Yaani mnafungaje fungaje nyumba sijaelewa. Hapa ni nyumbani kwetu na hapa ni kwa mume wangu, kajenga kwa hela zake. Nyinyi mnakuja kufunga yani unanichanganya hapo, nieleweshe bana vizuri. Inakuwaje?
Dada, mimi mwenyewe sielewi, ni kampuni tu imeniagiza.
Nyinyi mna roho mbaya. Mmeona sisi tukikaa katika robo lenu tunafaidi, si ndio? Hilo jumba kaburi tu hilo. Au mnajua nyinyi mkizikwa mkifa mnaondoka nayo hilo jumba. Hilo linakaa tu kutoka hapa linakufa linavunjika hilo na msisije tuna hela tu. Liangalie kwanza lilivyo lile. Mwangalia alivyo pale basi ilivyo kama mgomba, kama umechomekwa, si umefanya nini, si umevaa midegena ieleweki, kali inaenda kaburini, si likoje. Mnaona faida nyinyi tuka katika jumba lenu. Yaani msikuja mwenyewe na nyumba ufuko wenyewe sio maskini, yaani I don't care, sisi hatujali, hatufagilie vitu vidogo kama hivi. Mimi nifagilie nyumba, nifagilie vijeba vitu vifupi kama mimi nifagilie, atajua mwenyewe kama bwana wako kama kafuza atajua mwenyewe, liende likafe mbele huko. Chizi nini?
Aisha Chogo. Chogo. Aisha Chogo.
Nimekukuta hapa na bodaboda yako iko wapi?
Ukiangalia location yangu ndio imesoma hapa. Alafu huko ni mbali sana. Huko kuna madimbu kibao. Ndio maana nimeacha chuma yangu kule bondeni.
Da, pole sana. Alafu kuna mzigo hapa inabidi upeleke sehemu.
Ehe. Leo unaenda wapi?
Kwa Mr. Tashi.
Mshika mzigo wako. Chukua mzigo wako. Sikia, mimi kazi ya kijingajinga sifanyi. Alafu siku nyingine usije ukanitajia watu wako. Mimi kazi ni gani hatua maana. Unaniambia Tashi Tashi ni nani kwenye maisha yangu?
Jamani, sasa umekuwa ugomvi au? Lakini wewe si mtu wa delivery wewe.
Kwa sasa kama mimi mtu wa deliver ndio nitajua watu wako ajabu ajabu hao. Hebu sikia, siku nyingine usirudie kunipigia pigia simu zako. Sisi tumeelewana eh?
Lakini hela yako mimi sinakupa au?
Hela yako na Tashi ni vitu vitu tofauti. Kuna hela afu kuna Tashi. Mimi sitaki kumsikia Tashi kwenye masikio yangu. Sisi tumeelewana?
Niliharibu kusikia moyo wako, lakini kelele zilifunika sauti yako.
Da, watu wengine kama vichaa vile. Sasa mtu kupeleka mzigo tu ameona kazi sana, kama vile simlipi hela.
Njia, sijui jinsi ya kurudi. I'm sorry, naomba unisamehe.
Pole sana Chadi.
Asante Christina, ndo ukubwa, shapoa tayari.
Mimi hapa nimetoka kuangalia pale ulipokuwa unakaa. Nimeenda kuangalia mazingira kama yapo vizuri, maana walinipa funguo nikapafunge. Kwa hiyo hapa nimeshapafunga na narudisha funguo ofisini. Kwa hiyo wamekutimua kabisa.
Ndio hivyo Christina, nani kama ulivyosikia. Na wewe mwenyewe ndio umesema umeenda kukagua hiyo nyumba, kwa hiyo pale mimi siishi tena. Nimeamua zangu tu kukaa huku lodge. Tangia amenitimua mpaka leo nakaa lodge. Nipo tu nasubiri huo uchunguzi wote kuja na majibu gani. Lakini naamini muda mwingi upo ofisini pale. Je, kuna taarifa yoyote ambayo umesikia kuhusu mimi labda kurudishwa kazini au kwamba uchunguzi umefikia wapi?
Hamna taarifa yoyote, sema tu walikuwa wanazungumzia, bado wanaendelea na uchunguzi.
Da. Sasa hii mbona hatari jamani? Mimi nitakaa hapa mpaka lini?
Kwa una mpango gani?
Mimi hapa sasa hivi sina mpango wowote. Yaani mwanzo nilikuwa tayari nishaanza kutafuta nyumba nyingine ya kwenda kuishi. Lakini kuna changamoto niliipata. Niliibiwa, kuna mtu alifanya dalali akaniibia. Kwa hiyo akanirudisha kidogo nyuma. Sasa nimeona nipumzike kidogo kufanya huu mchakato wa kutafuta nyumba. Ndio maana nimebaki hapa, nataka nikae siku kadhaa then baadaye nitaendelea na mchakato wangu wa kutafuta nyumba nyingine.
Pole sana kwa changamoto ambazo unapitia, lakini si unatumia matumizi makubwa sana.
Ya, ndio hivyo sasa mimi nitafanyaje rafiki?
Ha, basi mi kuna kitu nataka nikusaidie. Kuna anko wangu ana nyumba yake hapo anapangisha, ni master. Kulikuwa na mpangaji wake ameondoka, kwa hiyo naweza nikakufanyia mpango.
Oh, ni master.
Yeah.
Basi sawa, mimi naomba nikuachie wewe ufuatilie kwa sababu umesema ni mjomba wako. Which means kwamba unamjua vizuri na unajua jinsi ya kumuingia na mimi nikafanikiwa kupata hiyo nyumba. Kwa hiyo wewe ufuatilie then utanipa mimi feedback. Pale panapohitajika mimi kuwepo au panapohitajika fedha utaniambia mimi niwe kuhamia, nimechoka kukaa hapa jamani.
Sawa, usijali, nitakufanyia huo mpango.
Asante sana Christina.
Sawa.
Lakini umeishia nje, sio mbaya kama ukaingia hata ndani ukapata maji.
Ah, hapana Chadi. Kwa hapa leo inatosha.
Au unaogopa kwa sababu ni lodge?
Hamna, kuna sehemu nawahi, nataka niwaishe funguo ofisini. Nitakuwa nakuja huko utakapohamia.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Bye.
Aya, poa.
Yes. Fungua mlango. Mtu toa maisha. Muda wote mimi nagonga hodi afu sungui wai.
Subiri kwanza. Kwa hiyo umeniaga unaenda kwa marafiki zako, kumbe umeenda kulewa.
Kata kauli yako kwanza. Mimi sijalewa, you know? So mlevi.
Ila nimeenda huko kufurahisha maisha yangu na wala sio maisha ya mtu mwingine yoyote. Uliamua kunisaliti ukaona mimi sio mwanaume sahihi kwako, ukawafuata wale waliokuwa sahihi. Kwa sababu gani? Unajua mapenzi yanavyouma wewe? Unajua mtu akipenda anakuwaje? Sasa hivi nimeamua kuchagua maisha yangu mapya. Huyu aliyokuwa ndani ya mwili wangu ndio mke wangu mazima. Sina mke mwingine zaidi ya Pombe. Pombe ndio mwanamke wangu. Mimi atakayenipa furaha, amani, kanitoa kwenye huzuni. Najihisi niko furaha sana.
Kwa mimi sio mkeo. Ina maana mkeo sasa hivi pombe, mimi tena sio mkeo.
Yeah, mke wangu pombe mimi, wife material pombe. Ungekuwa mke wangu basi ungethamini kile kitu ambacho mimi ninachokufanyia katika maisha yako. Lakini why? Umeamua kunisaliti, umeamua kufanya maisha yako. Acha mimi nifanye maisha yangu na kipenzi changu mimi. Sitaki shida. Sitaki shida.
Lakini mume wangu, mimi si nilishakuahidi sitorudia tena. Isitoshe mimi nimebadilika. Kwa nini tu usiache hayo mambo yani, tukaendelea na maisha yetu mengine? Ina maana uniamini kwamba mimi nimebadilika? Nakuomba mume wangu. Nakuomba usiwe hivyo. Ujue sasa hivi unanifanya mpaka moyo wangu unakuwa na simanzi. Sijakuzoea kabisa hivyo. Ndio nini sasa hivi? Yaani umefikia tu unalewa.
Nisikilize, sitaki mazungumzo. Mimi sio mwanaume wa rangi ambayo unayopenda wewe. No? No? Haya. Tulia.
Niliharibu kusikia moyo wako, lakini kelele zilifunika sauti yako. Nilianguka kwenye kivuli cha kiburi, nikapoteza njia, sijui jinsi ya kurudi. I'm sorry, naomba unisamehe, maneno yangu yalikuwa kisu.
Da, mwanangu kilichokuwa kinanichanganya. Unajua bwana, jamaa kipindi nazungumza naye na gombana naye, nilikuwa serious nataka nimtupie kweli vitu. Nikashangaa kaja mshangazi naambiwa hajalemba. Ta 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 tum. Ta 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 ta. Wapi? Kamlipia hela kodi rafiki yangu.
Du, ndugu yangu mimi nikupe experience kidogo ya mishangazi. Kwa sababu hiyo vitu mimi nishapitia kitambo sana. Maisha yangu ya nyuma hapo nilikuwa natumia sana mambo ya mishangazi, yani nilikuwa naishi vizuri, si unajua wewe mwenyewe. Kazi ya mishangazi ni nzuri sana, lakini ni ngumu kwa sababu lazima usimamie kidete. Lazima ukaze ndio mishangazi iweze kukuelewa. Ukienda tu kirahisi rahisi hivi, unakufa ndugu yangu.
Kwa hiyo kumbe ni kujituma. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nahangaika naenda kufanya mikazi migumu, kumbe kuna jinsi ya kupata hela kiwepesi tu. Ina maana kumbe bodi yetu hii inaweza kutufanya tukawa matajiri fresh tu. Nimekupata hapo.
Haujanipata. Rekebisha kauli yako. Wewe nani? Nikokote mawe. Kuwa na heshima, sawa? Haujanipata mimi, umenielewa?
Yaani hivi nimeshakuelewa. Yaani kuanzia leo sasa hivi mimi naacha kazi. Siwezi tena kufanya kazi ngumu. Siwezi kuhangaika kubeba mizege afu kumbe watu wanapata pesa kiwepesi tu. Mimi sasa hivi nataka nianze kudili na mishangazi tu.
Sawa, inawezekana. Kama na wewe unataka kuingia kwenye mfumo sawa, lakini nikushauri tu. Inabidi ukaze. Bila hivyo utakuja kuuza nyumba zako za urithi zote hizi.
Inaongea vitu vya serious na naletea matani. Sasa hapo tunaongea jambo la mishangazi hapa, nyumba zangu za urithi zimefuata nini?
Sasa wewe unataka mimi nisemaje labda? Mimi nakushauri. Hiyo kazi ni nzuri, sawa, ingia, lakini unatakiwa ukaze. Usipokaza utauza nyumba zako za urithi, sasa kuna shida gani? Eh bwana, mimi nikutakie tu siku njema ndugu yangu.
Basi haina noma.
Sawa.
Ukimwangalia anakatisha sana watu tamaa huyu. Lakini hapana. Siwezi kuliacha hili. Ni lazima nilivalie njuga. Lazima nidili na mishangazi, ina faida.
Kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari, hajui sogo.